Tumeimba wimbo namba 41 ambao unasema roho namna gani? Kiongozi, kiongozi, kiongozi. Unajua ninarudia hivyo si kwa ajili ya kwaya. Nataka ninaporudia hivyo, nataka na ninyi huku shida mnielewi. Ninapoona wanaongea upande huu, ninyi mnafikiri naongea na hawa tu. Nataka ninyi ndio mtambue kwamba naongea na ninyi pia, kwamba Roho Mtakatifu kiongozi. Mgeukie jirani yako, mwambie Roho Mtakatifu ni kiongozi. Amini. Ni kiongozi anayeaminika. Kiongozi anayefanya nini? Anayeaminika. Nisikilize. Wakati Yesu alipofikisha takriban, waandishi wengi wanaeleza kwamba miaka kama 27 baada ya kuwa amezaliwa kama mwanadamu na kukua, naam, alizaliwa kule Bethlehem, ndiyo, akaenda akakuwa kule Nazareti, naam, akafanya kazi Galilaya, Kapernaum, Bethania, akaenda mpaka Yerusalemu. Sasa wakati ulipofika akabatizwa. Nisikilize vizuri. Baada ya kubatizwa, ndio, baada ya kuwa amebatizwa sasa, na alipobatizwa, Biblia yangu inaniambia kwamba akatoka katika maji, maana alibatizwa ndani ya mto Yordani. Namshukuru Mungu, huu mto nimeshauona kwa macho yangu. Na pale alipobatiziwa Yesu nilishapakanyaga na kuingia ndani. Na hivyo ninapokuwa nazungumza kisa hiki, najaribu kuvuta hisia katika mto Yordani. Alipotoka ndani ya maji, Biblia inasema Roho Mtakatifu akaja juu yake. Naam, alipokuja juu yake, Biblia inasema sauti ikasikika kutoka juu mbinguni, haleluya, ikitangaza kwamba huyu ni mwana wangu ninayependezwa naye. Muulize uliyekaa naye kwamba baba yako alishawahi kukutangazia kwamba anapendezwa na wewe. Mbona ninavyokuona hujawahi kupata hilo tangazo? Unajua kuna watu wamekaa hapa kwa ukweli, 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 ukweli. Hivi unanisikia? Ninasemaje? Ukweli kwa kweli, wazazi wao hawana raha na wao. Hawana raha. Biblia inasema tamko likatolewa kwamba wewe Yesu ambaye Roho Mtakatifu amekuja juu yako, wewe napendezwa na wewe. Haleluya. Ninatamani katika makambi haya Yesu apendezwe na wewe. Katika makambi haya Yesu apendezwe na ndoa yako. Katika makambi haya Yesu apendezwe na biashara yako. Katika makambi haya Yesu apendezwe na ujana wako. Katika makambi haya Yesu apendezwe na ofisi yako. Haleluya. Sasa sikiliza. Baada ya kupendezwa, Baada ya kufanyaje? Baada ya kupendezwa. Kwamba baada ya Yesu kubatizwa, baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yake, baada ya tangazo la kwamba anapendezwa, Baba anapendezwa naye, Biblia inaniambia Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu Kristo. Haleluya! Yaani baada ya ubatizo maisha ya Yesu yakawa ya kuongozwa na nani? Mgeukie jirani yako kwamba hivi wewe baada ya ubatizo Roho Mtakatifu alikuongoza kweli? Mbona ninavyokuona na kuona kana kwamba unaongozwa na mwanaume, unaongozwa na mwanamke, unaongozwa na tamaduni, unaongozwa na mila, unaongozwa. Ndio, ni Roho Mtakatifu kweli? Na mashaka. Ulivyo wewe hivyo. Yaani Roho Mtakatifu aongoze sampuli hiyo ya mwanamke, sampuli hiyo ya mfanyabiashara, sampuli hiyo ya mkulima, sampuli hiyo. Kweli? Sasa hapa ndipo huwa wanapata tabu hawa wanaochukua. Maana mimi nimewaambia, mimi huwa sikai. Yaani mimi sio vumiliana na mimi tu. Na baadaye hii mimbari itasogea huku. Nisikilize. Baada ya kubatizwa, baada ya kuolewa, uliongozwa na Roho kweli? Baada ya kufanya kazi, baada ya kuzaa watoto, baada ya kuajiriwa, baada ya kupata mshahara, baada ya kuzeeka, uliongozwa na Roho? Uliongozwa na nani? Na hii ikanipatia jambo la kujifunza katika maisha ambalo natamani hata wewe ujifunze pamoja nami. Jambo hilo ni hili: kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Bahati mbaya katika dunia hii tunayoishi leo, kuna wanaume na wanawake, kuna wakulima na wafanyakazi, kuna wafanyabiashara na wajasiriamali, kuna wanandoa na wasioolewa, kuna wanafunzi na wanavyuo ambao maisha yao hayaongozwi na Roho Mtakatifu, isipokuwa yanaongozwa na biashara yao, yanaongozwa na kazi zao, yanaongozwa na tamaduni zao, yanaongozwa na mila zao, yanaongozwa na jinsia zao. Lakini Biblia inaniambia Yesu wangu alipotoka ndani ya maji baada ya kubatizwa, Roho Mtakatifu alimuongoza. Haleluya! Ninatamani hata wewe baada ya kuzeeka, baada ya kuolewa, baada ya kuanza kazi, baada ya kupata watoto, baada hata wewe uongozwe, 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 uongozwe na Roho Mtakatifu. Kuna mtu mmoja nilimsoma kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 20 kwenda mpaka mstari ule wa 20, anaitwa Ibrahimu. Mungu alimuita kutoka katika nchi ya Uru wa Ukalidayo, mahala ambapo kulikuwa na mizimu, mahala ambapo kulikuwa na ibada ya sanamu. Mungu akamuita, akamtoa, akamwambia Ibrahimu, nenda katika nchi ya Kanaani. Ibrahimu alipofika, alipokaa, nisikilize, alipokaa Kanaani, ghafla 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 kukatokea njaa. Kulipotokea njaa, Ibrahimu hakutaka kuongozwa na Mungu tena pakwenda. Ibrahimu akasema, Mungu, wewe uliniita kutoka nchi ya Uru wa Ukalidayo, ukanileta katika nchi ya Kanaani. Hivi kumbe ulinileta, uliniongoza kuja Kanaani, halafu unajua nilichogundua ni nini? Nimekuja kugundua hata Kanaani kuna njaa. Hujanielewa wewe. Hata Kanaani kuna nini? Sikiliza. Unajua kuna watu wengi leo hii hawaelewi. Nisikilize vizuri. Hata kwenye ndoa kuna njaa. Hata kwenye biashara kuna njaa. Sikia nikwambie, yaani kama ulikuwa unafikiri kwamba sasa baada ya kumpokea Yesu Kristo eti kuna ambao huwa wanasema sasa ni mteremko kwa Yesu ni nini? Kwamba ni tambarare. Sikiliza nikwambie, sio siku zote ni tambarare. Siku nyingine kuna mabonde, siku nyingine kuna milima, nyingine kuna miteremko. Njaa Kanaani. Ibrahimu alipoona njaa akaona kumuuliza Mungu, si ndiye amenileta Kanaani, alafu njaa, alafu nimuulize tena, itakuwa sina akili. Nimuulize aliyenileta Kanaani na nikapata njaa. Kwa hiyo eti akajiongeza. Hivi umenielewa? Hebu mgeukie uliye naye. Unaonaje? Huwa hajiongezi sana huyo kweli kwenye mambo fulani fulani? Mbona mimi nikimuona namuona kama anajiongeza sana. Nikiwatazama kuna wasichana wamejiongeza. Eti wanasema nisubiri mpaka niolewe. We, jiongezage. Kwa hiyo amejiongeza, ameanza kuishi kwenye ndoa kabla ya ndoa. Amejiongeza. Ibrahimu akajiongeza. Alipojiongeza safari hii amuulizi nani? Maana hataki kuongozwa na Mungu. Si akaamua kwenda Misri. Ibrahimu, unakujua Misri? Unajiongeza eti kwa sababu Mungu alikuita kuja Kanaani na njaa imetokea Kanaani. Kwa hiyo hutaki kuongozwa na Mungu. Unataka sasa kujiongoza wewe mwenyewe. Nisikilize, ndio maana nakwambia kubali kuongozwa na Roho wa nani katika maisha. Kama unataka kufanikiwa, ukitaka kuwa na ndoa njema, kubali. Ukitaka kufanya biashara vizuri, kubali. Ukitaka kufanya kazi vyema, kubali. Ukitaka kuishi duniani vizuri, kubali. Ukitaka ufanikiwe katika masomo, kubali. Ukitaka kubali kuongozwa. Ibrahimu akakataa, si akaenda Misri. Nisikilize kidogo. Alipokwenda, walipokaribia, sikiliza anavyomwambia Sara. Anamwambia, sikia mke wangu, unajua wewe ni mzuri, unajua wewe ni nani? Ngojeni niwaambie ninyi wanaume, ukitaka mkeo asisumbuliwe na wanaume wengine, oa mbaya. Hivi umenisikia? Wanaume umenisikia? Hivi umenisikia nimesemaje? Mbona hamsemi wanaume? Jamani, oa nini? Oa mbaya. Ukioa mzuri. Ibrahimu walipokaribia anamwambia, unajua Sara we ni nani? Asala ya kutoongozwa na Mungu. Sasa kwani ukujua kwamba mimi ni mzuri? Bahati mbaya kuna wanawake wako hapa tangu waolewe hawajawahi kuambiwa na waume zao kwamba ni wazuri.
Sasa unakataa wewe, mumeo amewahi kukuambia wewe? Si alikuambia wakati anakuchumbia tu. Sasa toka mmeoana mna miaka 20 anaendelea kukuambia. Kwa nini? Yaani kuna wanaume wengine wako hapa ovyo. Kazi yao ni kusifia wake za wengine tu. Naongea na wewe mwanaume, wewe unayependa kusifia wake za wengine, sifia wa kwako. Unaona sifia wa wengine tu. Kama unaona wa wengine wametengenezeka vizuri, na wewe tengeneza wa kwako, atakuwa mzuri. Unakaa tu macho unakodoa tu. Nakodolea wa wengine tu. Ah! Haleluya! Nimegundua kuna wakodoaji wanaokodolea wa wengine tu. Nisikilize, Ibrahimu anamwambia Sara kwamba sasa huku Misri huku tulikokuja huku bila kuongozwa na Mungu, we ni mzuri, wataninyang'anya. Kwa hiyo ili usinyang'anywe, sema kwamba wewe ni nani. Hasara ya kukataa kuongozwa na Roho wa Mungu, huwezi ukakwepa uongo, hutaukwepa katika maisha. Ibrahimu anaanza kudanganya kwamba Sara aseme ni nani, ni dada yake. Na nimekuja kugundua kama kuna watu ambao kwa kweli wao kudanganywa ni wepesi, ni wanawake. Wanawake linaweza likatokea lijibaba nikamwambia mama, yaani unajua wewe mama, wewe mimi nakupenda, yaani unanipenda. Sijui huwa wana roho ya huruma hawa, na wajui hata wakuhurumia. Na ukimtazama mwanamke mwingine nyumbani kwake ana mume hamuhurumii, lakini akikutana na ya barabarani ndio anahurumia. Unajua naongea na wewe, unamhurumia wa kwako wewe? Hamuhurumii. Sara akamhurumia, naye akasema si wameingia Misri, niko Misri sasa. Nisikilize sasa, tayari wameingia wapi? Na kule nako kuna watumishi wa mfalme wa Farao. Yaani nimewaambia wanaume duniani, kama kuna kiumba ambacho ni cha hatari duniani ni wanaume. Yaani wao huwa wajui kusifia wake zao, ni kusifia wa wengine tu. Si wakamuona Sara? Kitendo cha wale watumishi wa Farao kumuona Sara tu, unajua kilichofuata nini? Wakaenda Farao, aisee, kimeingia kipya. Hivi umenielewa? Wanaume wao kazi yao kwenye mitaa ni kukagua wanawake wanaoingia. Yaani wanawake wakiingia katika kitongoji, katika mji, ukitaka kujua wanawake walioingia wageni, ulize wanaume. Usiulize wanawake. Wanawake wao huwa hawajui habari za walioingia. Uliza nani? Uliza wanaume. Wakaenda kwa Farao, wanamwambia ameingia mwanamke huyo hatari. Yaani Farao, hata wewe ukimuona, pamoja na kwamba wewe ni mfalme, ukimuona huwezi ukabaki salama, huwezi ukabaki kwenye kiti, huwezi ukakaa. Unajua na ninyi akina mama wakati mwingine na ninyi mwe mnakaa vizuri, maana mnasumbua waume zenu, ndio maana wanatazama tazama huko. Yaani wewe ukishaolewa, kuna wanawake wengine wakishaolewa tu anakaa kaa kiasara hasara.
Farao akaenda kumchukua, anamchukua Sara. Shukuru Mungu. Shukuru nani? Sikilizeni niwaambie, wengi tumekataa kuongozwa na Roho wa Mungu. Wakati mwingine mazingira tuliyomo ni kwa sababu Sara anachukuliwa ni kwa sababu walikataa kuongozwa na nani? Mungu hakuwaambia waende Misri. Wao walipoona njaa wakasema hawana haja ya kuongozwa na nani tena? Na Mungu. Na ndivyo wengi tunaishi leo. Tulipopata mambo fulani tukaona sasa hatutaki tena kuongozwa na nani? Eti kwa sababu umeolewa, kwa sababu umeoa, kwa sababu umepata kazi, kwa sababu umepata ajira, kwa sababu umezaa watoto, kwa sababu hutaki tena kuongozwa na Mungu. Ukikataa kuongozwa na Mungu, tegemea hasara, tegemea changamoto, tegemea matatizo, tegemea lolote kutokea. Ni aheri likatokea ukiwa na Mungu. Ni aheri likakupata ukiwa na nani? Jambo la pili katika mstari huo wa kwanza, kwamba Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu wapi? Jamani, wapi? Nyikani au jangwani? Yani nisikilize vizuri, Roho Mtakatifu anamuongoza Yesu kwenda jangwani, mahala pakame, mahala hakuna maji, mahala ambapo jua ni kali, mahala penye vumbi, mahala ambapo hawezi kupata kivuli. Roho Mtakatifu akamuongoza. Lakini nisikilize vizuri, anamuongoza Yesu. Yesu anaongozwa na nani? Lakini anaongozwa kwenda wapi? Na anaongozwa baada ya Roho Mtakatifu kuwa amekuja wapi? Juu yake. Ikanipa jambo la pili la kujifunza ambalo ni hili katika maisha mwanadamu katika maisha sio ugumu, sio matatizo, sio changamoto ambazo kwazo zinaondoa Roho Mtakatifu. Hivi naongea na watu? Hivi naongea na watu? Tatizo ni kwamba wewe ulikuwa unapima Roho Mtakatifu kwa kutokuwepo changamoto, kutokuwepo shida, kutokuwepo matatizo. Ndio maana sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu haondolewi, haondoki kwa sababu uko wapi? Jangwani. Sio jangwa linalofanya usiwe na Roho nani? Mtakatifu. Hata ukiwa jangwani bado kaa jangwani na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hata ukiwa kwenye ugonjwa, kaa kwenye ugonjwa ukiwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Hata ukiwa mahala pachungu, mahala pagumu, mahala pasipofaa, mahala pasipostahili, cha msingi ni nani? Mgeukie jirani yako, sikiliza, cha msingi ni Roho Mtakatifu, sio ugumu. Lakini naona wengine wanafikiri kwamba Roho Mtakatifu anakaa mahala ambapo pana starehe.
Akiona ameolewa, akikosa kuolewa, Roho Mtakatifu amemuacha. Akiona ndoa salama, ana Roho Mtakatifu. Ndoa ikiingia mgogoro, Roho Mtakatifu amefanyaje? Sikiliza nikwambie. Hivi unanisikia? Wewe unayepita katika changamoto, Biblia yangu inaniambia Roho Mtakatifu alimuongoza Yesu kwenda wapi? Alikuwa anaenda nyumbani. Kulikuwa kuna nyumba huko? Kulikuwa kuna kivuli huko? Ni mahali ambapo kuna nini? Jangwa, kuna upepo mkali, kuna vumbi linaloweza likaingia kwenye macho yake, kuna jua linalowaka juu yake, hakuna kitu cha kumkinga. Kuna nyakati, kuna saa unaweza kuongozwa. Cha msingi Roho ndiye akuongoze, usijiongoze mwenyewe, usijipeleke mwenyewe. Kuna watu wengine wanajipeleka. Ukijipeleka jua litakupiga. Ukijipeleka acha Roho Mtakatifu ndiye afanye nini? Akuongoze. Hakikuongoza hata kama ni kwenye jangwa, nenda salama. Haleluya. Yeye atakuletea bubujiko. Kwani uelewi? Wayahudi walipoongozwa jangwani maji walipata. Walipoongozwa jangwani chakula walipata. Walipoongozwa jangwani nguo hazikuchakaa. Walipoongozwa jangwani, haleluya, maana ni yeye ndiye aliyekuwa anafanyaje? Anawaongoza. Kuongoza hata kama ni kwenye ugonjwa utapita salama salimini, maana ni yeye ndiye amekuongoza katika ugonjwa. Ayubu aliongozwa katika majanga, alipita salama. Haleluya. Shida tulionayo sisi ni kuyaona, ni kuona jangwa. Yaani mtu akiona jangwa tu unaanza kusema amelaaniwa, hana Mungu huyo. Hivi mnanielewa ninyi wa Sabato ninyi? Halafu na wewe mwenyewe unaanza kujinyanyapaa. Unasema, Mungu, kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu umeniacha? Eti umeniacha, umeniacha. Nani amekwambia umeachwa? Ni kwa vile uelewi. Yesu amekuongoza, Roho Mtakatifu amekuongoza kwenda jangwani. Nenda na yeye. Ukienda na yeye utatoka salama. Ukienda mwenyewe hutoki. Hutatoka. Yesu alipoenda jangwani akiwa na Roho Mtakatifu, ha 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 ha, haleluya. Sikiliza ndugu zangu niwaambie, akikuongoza hata kama ni kwenye ugumu, hata kama ni kwenye taabu, hata kama ni kwenye dhiki, nataka nikwambie, kwani hujamsoma huyu mtu anaitwa Stefano katika Matendo sura ya 7. Umeisoma hiyo sura? Nenda uisome. Biblia yangu inaniambia akiwa amejawa na nani? Na Roho Mtakatifu. Oh, Wayahudi wakachukua mawe wakampiga. Anapitia uchungu, anapitia magumu, anapitia mabaya, anapitia dhiki, lakini huku alikuwa amejawa na nani? Na Roho Mtakatifu. Ndio maana nakwambia sio ugumu, sio uchungu unaofanya Roho Mtakatifu asiwepo. Roho Mtakatifu Hata nyikani, hata jangwani unaweza kwenda naye, unaweza kuwa naye. Shida ni kwamba tulikuwa tujaelewa. Tulikuwa tunafikiri tukiwa kwenye ugumu ametuacha. Kumbe akikuongoza mwenyewe. Yaani nilikuwa natafakari Stefano. Biblia inasema akiwa amejawa Roho Mtakatifu anapigwa mawe, mwanaume anapigwa mawe, alafu yeye anasema natazama mbingu zimefanyaje? Zimefunguka, huku anapigwa mawe. Yaani haoni mawe, yeye anaona mbingu imefunguka. Ninatamani hata wewe unapopitia machungu, unapopitia magumu, usiyatazame yale magumu, usitazame ule uchungu, tazama aliye juu. Haleluya! Huyo ana nguvu, ana mamlaka kuliko kitu kingine chochote. Unajua Biblia inasema katika mstari huu wa kwanza kwamba Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu jangwani. Nilikuwa na tafakari, Roho unaongoza Yesu jangwani. Nilitegemea amuongoze hekaluni. Nilitegemea amuongoze kuhubiri. Nilitegemea amuongoze kuponya. Nilitegemea amuongoze kwa mambo yenye raha. Lakini alimuongoza kwenda jangwani, mahala pakame, pasipofaa, pasipostahili, ambapo mwanadamu hawezi kuishi. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu mahala popote, usiumie, usisikitike. Jua kwamba uko salama. Hebu twende sehemu ya mwisho ya fungu hili. Sehemu ya mwisho ya fungu hili inasema hivi kwamba Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu kwenda jangwani ili akafanyweje? Ili akafanyweje? Jamani, ili akafanyweje? Akajaribiwe. Sasa wewe unasema tu akajaribiwe. Malizia sentensi. Akajaribiwe na nani? Eh? Akajaribiwe na nani? Nisikilize. Ametoka kubatizwa. Alipomaliza kubatizwa, Roho Mtakatifu akaja wapi? Alafu Roho Mtakatifu alipokuja juu yake tu, akamwambia sasa, nifuate. Nifuate. Nifuate nikuonyeshe pa kwenda. Nifuate. Unajua tatizo tulilo nalo sisi, hatutaki kumfuata Roho Mtakatifu atupeleke tunakopaswa kwenda. Na ndio maana sisi tuna mauchaguzi pa kwenda. Tunachagua pa kwenda. Niliwahi kusikiliza mchungaji mmoja bwana, na sisi wachungaji tuna kazi. Alipelekwa mahali fulani, halafu akauliza kiongozi wake wa kazi kwamba huko unakonipeleka kuna mtandao. Haulizi kuna wanadamu, ila anauliza nini? Kana kwamba kazi anaenda kufanya na mtandao. Kumbe kazi anayoenda kufanya. Unajua kuna saa nyingine watu wanachagua kazi ila wazijui. Hebu mgeukie jirani yako. Unamuonaje?
Hiyo kazi anayofanya hata kama ni ya kilimo, anaijua kweli? Mbona angekuwa anaijua awe jinsi alivyo? Yaani mtu anaweza akachagua kazi ukweli haijui hiyo kazi, ila ameichagua. Najua mimi nimemsikiliza pasta wangu pale anasema yeye alikuwa anapenda sana. Nafikiri wewe anapenda sana udaktari huyu. Kwa daktari ndio hicho kilichokuwa moyoni mwake. Bwana we, Mungu akamtoa akamleta kuwa daktari wa mioyo ya watu. Unajua Mungu naye Bwana, nisikilizeni ninyi. Mungu anapenda watu wanaopenda pia kutibu mioyo ya watu. Na anataka madaktari wa mioyo ya watu wa kwenda mbinguni. Sio tu wa kutibu, wanabaki wapi? Duniani. Sasa yani Roho Mtakatifu anamuongoza Yesu kwenda jangwani, na sio tu jangwani, kusudi ajaribiwe na nani? Na Ibilisi. Sio ajaribiwe na mwanamke. Sio ajaribiwe na biashara. Sio ajaribiwe. Ajaribiwe na nani? Na Ibilisi. Akampeleka. Nikajifunza jambo la tatu. Jambo la tatu nililojifunza ni hili, kwamba mwanadamu, majaribu sio kigezo ama mtihani sio kigezo cha uwepo wa Roho Mtakatifu. Sio kigezo. Majaribu sio nini? Sio kigezo. Huyu anayeenda kujaribiwa na Ibilisi ni Yesu. Yesu aliyebatizwa. Yesu ambaye Roho Mtakatifu ameshuka juu. Yesu ambaye tangazo. Nimegundua huku nako kuna wana maombi. Kuna wana nini? Unataka nikuonyeshe? Mtazamaji na msikilizaji wangu. Kuna wana nini? Kuna wana maombi. Bahati mbaya wana maombi wao, maombi yao huwa ni staili hii. Yaani akikaa ni maombi ya kukaa tu. Hawezi kusimama, hawezi kupiga magoti. Wakati maombi yana design, si uombe na design nyingine. Wewe unaomba design moja tu. Mimi nakupendekezea, ukiona maombi yamekolea, tumia staili nyingine hata ya kusimama. Ndio maombi yatadoga. Usiombe kwa ombi moja tu. Umefanyaje? Umekaa, unaweza ukavunja shingo. Nisikilize. Nimekuambia majaribu sio kigezo cha kufanya Roho Mtakatifu akuhame.
Akukimbie, akuache. Hapana. Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu. Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa amebatizwa. Yesu alikuwa ametamkiwa na Baba kwamba anampendeza nani? Kumbe nimekuja kugundua sio kwamba unapojaribiwa wewe unachukiwa na Mungu, kwamba wewe humpendezi Mungu, kwamba wewe Mungu anakuona huna maana. Yesu anapoenda kujaribiwa na Ibilisi ni baada ya kutamkiwa kwamba anafanyaje? Kwamba anafanyaje? Sauti zenu bado. Anafanyaje? Unajua tatizo nimegundua. Yaani wewe ulipoona siku ile mumeo amekutendea tu kata kamoja tu, ukaona apendezi tena. Ndilo tatizo. Ulipoona siku ile mtoto amekosea tu, sasa hapendezi tena. Si ndivyo ilivyo, eh? Majaribu, mtihani unaopitia haukufanyi ukose uwepo wa Roho Mtakatifu. Hata kama unapitia ugonjwa, hauwezi kukufanya wewe usiwe na Roho Mtakatifu. Hapana, sio ugonjwa. Ngoja nikupe mfano ninapokuwa naenda kumaliza. Yaani kusudi la Yesu kupelekwa jangwani ni ili apewe mtihani na nani? Na Ibilisi. Ibilisi ana mitihani. Mgeukie jirani yako, mwambie Ibilisi ana mitihani. Ana nini? Sasa nisikilize kwa jambo la pili. Mitihani ya Ibilisi kwa mtu aliye na Roho wa Mungu inafeli. Hivi umenielewa? Umenielewa? Nimesemaje? Mitihani ya Ibilisi kwa mtu aliye na Roho wa nani? Mitihani inafanyaje? Ukiona mitihani ya Ibilisi inakushinda, tatizo yaani ukiona mitihani ya Ibilisi inakushinda, tatizo ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndio umeondoka, ndio haupo, ndio hauko kwako, ndio umefungia nje. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, rudisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Mitihani ya Ibilisi yote unafaulu. Nataka nikupe mfano wa kijana mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Sura ya 41 ya Mwanzo inaeleza kwamba alipokuwa gerezani, yani kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, alipopeleka chakula kwa ndugu zake, walipochukua chakula wakamtupa kwenye shimo. Hakuna mahali niliposoma akanungunika. Yaani hata chakula nilichowaletea mnakula tu, mimi niko kwenye shimo.
Ingekuwa wewe ninavyokuona wewe ukose kitu ulicholeta, alafu wanakula huku wamekutupa wewe. Akatupwa. Baadaye akaenda kuondolewa. Alipoenda kuondolewa akauzwa. Hata alipouzwa hakuna mara niliposoma aliposema mnaniuza tena mimi nikiwa ndugu yenu tumbo moja, tena baba mnaniuza huku nimewaletea chakula, mnaniuza. Mtakapokuwa mnaenda kuchunga, nani atakuwa anawaletea? Maana mimi ndiye nilikuwa mdogo, mbona mtakosa wa kuwaletea? Alipouzwa akauzika. Hivi umenielewa? Maana ana nini? Ana roho. Alipofika Misri, haleluya, alikuwa ni mtumwa. Alipowekwa kwenye gredi ya watumwa, nisikilize, unajua naongea na wewe, naongea na wewe mtazamaji na msikilizaji, nisikilize. Alipowekwa, watumwa wamewekwa ili wanunuliwe. Alipotazamwa Yusufu akaonekana yeye ni tofauti na watumwa wengine, ni tofauti na watu wengine, yeye ni wa pekee, akanunuliwa na mtu wa pekee. Nimekuja kugundua ukiwa wa pekee unanunuliwa na wa pekee, ukiwa wa ovyo unanunuliwa na wa ovyo. Unajiweka ovyo ovyo tu. Nakuta kabinti kako ovyo ovyo tu, eti kanataka kaolewe na mtu wa maana. Wewe jiweke vizuri. Nataka mtu wa maana, mtu mwenyewe huko wewe ni wa maana wewe. Kiangalia kuvaa unavyovaa, unavaa ovyo. Halafu nataka mtu wa maana. Wewe unakukuta vivulana vingine na vyenyewe ukikaona kako ovyo ovyo tu. Eti na kenyewe unakaona chaka pa pa pa. Nimeona hapa kwako kuna msichana, puuzi wewe. Nisikilize. Akanunuliwa na mtu wa pekee. Nataka nikwambie hata sisi ni wa pekee. Haleluya. Ni sisi ni wa pekee, ndio maana tumenunuliwa na Yesu Kristo wa pekee. Maana sisi ni wa nini? Mbona unataka kukaa ovyo? Ununuliwe na shetani wa ovyo? Kwa nini? Wewe sio wa ovyo. Wewe ni wa pekee. Wewe ni mama wa pekee. Wewe ni binti wa pekee, mkulima wa pekee, mfanyakazi wa pekee, mjasiriamali wa pekee. Wewe ni wa pekee. Unapaswa kununuliwa na wa nini? Na wa pekee. Aliyenunua wanadamu wa pekee ni Yesu Kristo pekee yake. Mchana wa leo ninaomba ununuliwe na Yesu Kristo. Unajua alinunuliwa na nani huyu Yusufu? Alinunuliwa na Potifa. Potifa. Unajua Potifa alikuwa anafanya kazi gani? Umeshasoma Biblia kwamba Potifa alikuwa anafanya kazi gani? Sasa mnanikodolea macho, umeambiwa mimi ni runinga. Wakinaona mnanikodolea macho, runinga ndio nafanyaje tu? Ndio nakodolea macho. Sasa ninyi mnanikodolea macho, mimi sio runinga. Nisikilize. Potifa, mtu mashuhuri Misri, mtu wa maana Misri. Yusufu akaenda kwa Potifa. Soma Mwanzo sura ya 39 uone. Utaenda tu usome. Ukisoma inakwambia Yusufu alipokanyaga tu pale. Yaani niliposoma nikashanga. Nisikilize vizuri. Watu wa pekee.
Yusufu alipokanyaga pale ni changamoto zote anapitia, lakini anapitia huku ana roho wa nani? Shimoni ametupwa, ameuzwa, sasa yuko Misri, amenunuliwa tena. Alipofika kwa Potifa, alipokanyaga tu pale, Biblia inasema kwamba vitu vyote, mambo yote yaliyokuwa kwa Potifa kasoro mke yakawa chini ya nani? Mgeukie jirani yako. Nimekwambia mgeukie. Mbona ninyi hamgeukiani ninyi? Mgeukie jirani yako. Unamtazamaje huyo jirani yako? Hivi kweli huyo kweli tunaweza tukaweka vitu vyote chini yake huyo? Eti huyo wewe unavyomuona, eti mali ili ya mume wake iwekwe chini ya huyo, ya mke wake iwekwe chini ya ukoo, ya huyo, yani shirika liwekwe chini ya wewe ambaye naona akili zako kwanza zina mawenge wenge. Kweli? Eti mzazi wako, baba yako aweke chini yako kweli? Wewe usomeki, unasomeka wewe? Unajua kuna watu hapa eti mnataka viwekwe chini yenu, idara fulani iwekwe chini yako wewe, itafanya kazi wewe chini yako kasoro. Ndugu zangu, Mungu ameweka dunia hii chini yetu, haleluya. Lakini sisi wenyewe hatujitambui, ndio maana tuko jinsi tulivyo, hata mali hatuna. Ni kwa sababu hatujielewi. Vilipowekwa chini ya Yusufu, Biblia inasema kila kitu yani nyumba ile ikabarikiwa. Unajua nilipokuwa nasoma kila kitu, yani mpaka mimi nitakuwa nataja, ninyi mnasema wakabarikiwa. Paka, kuku, ng'ombe, mbuzi, wanadamu, biashara, ufugaji. Yusufu alipofanya nini? Alipoingia. Nikuulize swali, wewe ulipoingia katika hiyo ndoa kuna baraka? Ulipoingia, toka ulivyoingia kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, ulipoingia kwenye kwaya kuimba, kuna baraka? Kuna wengine wakikanyaga tu kwenye kwaya, mgogoro inakufa. Ulipoingia wewe, kuna kitu cha maana kilichotokea? Ulipoingia darasani humo wanafunzi, ulipoingia kwenye ofisi hiyo, ofisi hiyo utafikiri ina mikosi. Ulipoingia, Yusufu alipokanyaga tu kwa Potifa, baraka, baraka, baraka. Ninatamani wanaume kwa wanawake wa ambao wanamjua Yesu wanapoingia mahali fulani wawe ni baraka. Alivyoenda gerezani, alivyoenda gerezani, hata kwenye gereza ni baraka tu. Natamani hata ukiingia kwenye ugonjwa iwe ni baraka. Ukiingia mahala popote kwenye shida iwe ni nini? Iwe ni baraka. Ninakuonyesha kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu aondoki kwa sababu ya mahali ulipo. Njaa ikatokea Misri. Njaa ilipotokea, tupate wapi? Sura ya 41 hiyo. Mtu Aliye na Roho wa Mungu kama nani? Kama Yusufu. Lakini ni mtu aliyetupwa wapi? Kwenye shimo. Ni mtu ambaye ameuzwa. Ni mtu ambaye yuko gerezani. Ndio maana nakwambia Roho Mtakatifu haondolewi na mchakato wowote wa maisha unayoyapitia, yawe ni ya hasara, yawe ni ya faida, yawe ni ya magonjwa, yawe ni ya elimu, yawe ni ya ndoa. Ikiwa Roho Mtakatifu yupo, yupo tu. Na hivyo ninalo pendekezo kwako mchana huu wa leo. Kubali kuongozwa na nani? Hebu tusimame. Kubali kuongozwa na nani? Kubali kuongozwa na nani? Maana yeye hata jangwani yupo, hata kwenye majaribu yuko na wewe. Haleluya! Hata shetani akujaribu vipi, Roho Mtakatifu hakuachi. Kama uko naye hakukimbii, hakutupi, yuko na wewe bega kwa bega. Na ndio maana natamani katika makambi haya huyu Roho awe kiongozi wetu, atuongoze sisi. Roho Mtakatifu kiongozi amini, utushike tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Mchana huu wa leo, je, kuna mwanaume, kuna mwanamke ambaye anasema kweli, nataka hata mimi huyu Roho Mtakatifu awe kiongozi wangu, aniongoze katika biashara yangu, aniongoze katika ndoa yangu, aniongoze katika maisha yangu. Mimi nataka nimpe yeye, yeye ndiye awe kiongozi, hata nifanye maamuzi ya kubatizwa. Katikati yetu hapa, kama kuna mtu anataka Roho Mtakatifu amuongoze mpaka na kubatizwa, kama yupo atembee kuja hapa mbele tuombe naye. Atembee kuja mbele. Sema nataka huyu Roho Mtakatifu aniongoze, na akiniongoza ninaamua na kubatizwa, awe kiongozi wa maisha yangu. Tembea tu, tembea kuja. Kama unataka huyu Roho Mtakatifu awe kiongozi wako wa maisha yako, akuongoze katika masomo yako, akuongoze. We tembea tu. Roho Mtakatifu ni kiongozi, amini. Usiangalie hali yako, usiangalie jinsi ulivyo. Yeye ana uwezo wa kukuongoza hata kama ukijaribiwa, hakukimbii, hakuachi, yuko na wewe, utatoka salama. Wewe tembea tu, tembea tu, tembea, tembea uje kwa huyu Roho Mtakatifu. Ni kiongozi, anaongoza kila aina za watu. Achilia mbali changamoto unazopitia. Unaweza kunapitia changamoto za aina mbalimbali, lakini yupo Roho. Yupo Roho. Hata kama uko jangwani, uko na yeye. Hata kama uko kwenye magonjwa, uko na yeye. Hata kama uko kwenye dhiki, uko na yeye. Hata kama uko kwenye aina yoyote ile, ili mradi yeye ndiye akuongoze. Mungu akubariki. Mungu akubariki mzee. Mungu akubariki mama.
Mungu akubariki kijana. Pastor wangu, karibu tuombe.
Tuombe. Muumbaji, Mfalme, Baba wa milele, tunalitukuza na kulisifu jina lako katika mchana huu wa leo. Roho wako mwema ambaye ni mtakatifu juu ya watakatifu wote ndiye anayepaswa kutuongoza katika maisha yetu haya. Haijalishi tuko jangwani, tukiwa na wewe tutatoka salama. Haijalishi ndoa zinasumbua, lakini wewe Roho Mtakatifu ukiwepo, ndoa zetu zitakuwa salama. Haijalishi tuko mahali gani, penye kelele za namna gani, lakini kwa sababu wewe Roho Mtakatifu upo, tutatoka salama. Katika mchana wa leo, Mfalme wa amani, watoto wako wa kike na wa kiume wamejisogeza mbele zako, wanahitaji Roho Mtakatifu. Ninaomba ukawaongoze, ninaomba ukawatie moyo, ninaomba ukawaimarishe, ninaomba ukawawezeshe. Lakini pia kuna ambao wamepiga hatua za ushindi, hatua za kuhitaji kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa. Ninaomba na wao pia kawapatie nguvu na ujasiri, ili Roho Mtakatifu akawaongoze mpaka mwisho wa dahari. Lakini mtumishi wako naye tunamkabidhi mikononi mwako. Umemtumia kama upendavyo katika mchana wa leo. Naomba tena awamu nyingine patie neno la kuzungumza na watu wako. Sante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, utaendelea kututia nguvu na kutuimarisha, kwani tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi mwema maisha yetu. Amen.
Bwana wabariki. Niwaombe ninyi marafiki mwende mkae pale.